Katika soko la Manyema lililopo manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, na hapa wafanyabiashara wa samaki wanazungumza ni adha gani ambayo wanakutana nayo kulingana na uhaba wa samaki katika nyumba ya Mungu iliyopo Moshi mkoani Kilimanjaro. Michael Mapunda, mjumbe wa soko la Manyema, anazungumza ni changamoto zipi ambazo wanakutana nazo kulingana na uagizaji wa samaki katika mikoa ya mbali na mkoa wa Kilimanjaro.
Kwa hali ya upatikanaji wa samaki kwa kipindi hiki cha mvua, hasa hiki kipindi cha mvua, hali imebadilika kidogo. Kipindi cha sasa hivi ambacho mvua inanyesha, samaki inatoka mbali, kwa sababu kwa siku za karibuni tunategemea samaki ambao wanatokea maeneo kama ya Tabora, ambao samaki hawa wanatoka Tabora, Singida, mbali, kwa sababu samaki ya nyumba Mungu haina kiwango kilichokizi. Kwa mfano kama sasa hivi unakuta ndoo ya samaki wakubwa kama hawa ambao wanapatikana Tabora, ambao wanaletwa kutoka Tabora, ndoo yake hapa inauzwa ina thamani ya 150,000 mpaka 160,000. Lakini kwa kipindi cha kiangazi ambacho joto lipo, samaki kama huyu huyu kwenye ndoo huwa mara nyingi Moshi wanapenda kupima kwa ndoo. Ndoo ikijaa inauzwa mpaka 140,000, 130,000. Kwa hiyo sasa hivi samaki kidogo wamekuwa wa shida sana, na huwa gharama imekuwa kubwa sana. Sisi inatugharimu kwa sababu kwa mfanyabiashara mdogo hawezi kwenda Tabora, kwa sababu kima cha chini cha mtaji wa Tabora ni shilingi karibia milioni 10, kwa sababu inatakiwa utumie magari ambaye ni cold room, na sisi huku ambaye hatuna uwezo nayo. Kwa hiyo wengi sasa hivi biashara imegeuka kutoka mtu wa hali ya chini mpaka kwenda kwenye upande wa matajiri, kwa sababu mfanyabiashara mdogo hawezi miliki hiyo pesa. Kwa hiyo gharama zimepanda sana. Kipindi cha baridi huwa samaki wanapatikana kwa shida sana kwa sababu ya ubaridi, lakini kipindi cha joto samaki wanakuwa ni wengi. Na sasa hivi unakuta kwamba mtu anaweza kaenda Tabora anakaa mpaka siku 7 anakusanya, kwa sababu tunatumia mfumo wa magari ya deep freezer. Sasa siku 7 akikaa, kwa mtu wa kipato cha chini hawezi ile kazi kuifanya. Kwa hiyo biashara ile sasa hivi inafanywa na watu wenye uwezo ambao ni labda ni matajiri, kwa sababu zamani ilikuwa inafanywa na mtu wa hali ya chini, lakini samaki sasa hivi inafanywa na matajiri. Sio, imepanda thamani ya samaki sasa hivi.
Hata hivyo, mfanyabiashara wa samaki Hassan Joseph katika soko la Manyema anazungumza na kuishauri serikali ifanye mchakato wa kutoa elimu ya uvunaji sahihi wa samaki.
Kiukweli soko la samaki lina changamoto kubwa sana, hususan uhaba wa samaki wakubwa. Samaki wakubwa wamekuwa ni mtihani, hawapatikani kwa wingi. Kwa hiyo tunategemea samaki wakubwa kutoka mkoa wa Manyara na mikoa ya jirani. Kawaida kiukweli, kipindi cha baridi kunakuwa na changamoto, samaki huwa wanakimbilia kwenye kina kirefu chini. Kwa hiyo kipindi hiki cha baridi samaki kubwa zinapatikana kwa shida mno. Lakini by the way, ikiwa kwenye mwezi wa 9 wa 10 huko na kuendelea, samaki wakubwa huwa wanapatikana. Ningependa kuishauri serikali yetu tukufu chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kiukweli bwawa la Nyumba ya Mungu linalisha takriban mikoa 4 mpaka 5. Samaki ile pale kwa kweli ndio maana imeitwa bwawa la Nyumba ya Mungu. Ladha yake naweza sema Tanzania nzima hakuna samaki wenye ladha kama wale. Kwa hiyo serikali kama serikali tu, kutokana na watumishi wake wanaosimamia ile sekta ya uvuvi, wakatoe semina endelevu, semina elekezi na semina endelevu kuwashauri wavuvi watumie nyavu gani.
Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni Elison D Jackson, Off Track TV. Asante.
Ian Mark Technologies ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya kiteknolojia. Huduma tunazotoa ni pamoja na kuuza laptop, kuuza desktop, kuuza printer na photocopy machine, kuuza mabegi ya kisasa ya aina zote ya laptop, kuuza vifaa vya kompyuta, kuuza na kufunga kamera, yani CCTV kamera, kuuza router, switch na vifaa vya networking, kuuza simu na vifaa vyake. Vifaa vyetu vyote vina warranty ya kuanzia mwaka mmoja. Ian Mark Technologies tumesajiliwa na GIPSA na TANEPS. Ian Mark Technologies tunapatikana Dodoma, opposite na Mkapa House, barabara ya 8. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 355 970 na WhatsApp namba 0658 530 824. Barua pepe ni ianmarktechnologies@gmail.com.
Ukurasa wa Instagram ni Ian Mark Tech. Nyote mnakaribishwa.